Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema wizara hiyo ipo katika hatua za mwisho za kupata suluhu ya soko la kimataifa kwa zao la kahawa nchini. Amesema pamoja na kutatua hilo la soko, vilevile wizara imeandaa mkakati kabambe wa kuanza kuzalisha na kugawa miche mipya kwa wakulima badala ya kutumia zile za zamani zilizochoka ambazo zinatoa mazao hafifu. Naibu Waziri ameyasema hayo jijini Dodoma wakati wa hafla ya kukabidhi vifaa vya kudhibiti ubora wa kahawa kwa wakulima wadogo na vyama vya wakulima wa kahawa kupitia mradi wa MACAP unaotekelezwa na Kituo cha Biashara cha Kimataifa chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya.
Wadau wanapokuja lazima tujue, tu establish kwamba sekta yetu ya kahawa matatizo makubwa ni yapi. Tatizo namba moja, kwa sababu matatizo yote yana uzito, lakini kuna tatizo namba mbili, kuna tatizo namba tatu. Kwa hiyo lazima tuchague matatizo ya awali tunayotaka kuyatatua. Na mimi ukiniuliza la kwanza kwenye sekta hii ni ubora wa miche. Miche imezeeka. Namna gani tunazalisha miche ya kutosha? Namna gani tunaigawa kwa wakulima? Namna gani tunaisimamia miche ile tuliogawa ikue kwenye sekta ya kilimo? What is the real price ambayo bidhaa hii inaweza kununuliwa nje? Tumeanza majadiliano ndani ya wizara na wenzetu kwamba umefika wakati tuanze ku open up market za kimataifa. Kahawa inazalishwa Kagera, inakuwa processed, inakuwa packed, tunakuwa na ICDs either ni China au wapi, inafungwa pale and then we sell from that end.
Naye mratibu wa mradi wa MACAP nchini Tanzania amesema waliamua kuja na kifaa hicho ili kuwasaidia wakulima wa kahawa baada ya kugundua kwamba asilimia kubwa ya kahawa inaharibika kutokana na unyevu.
Zoezi hili la kuweza kuwapatia wakulima wadogo na vyama vya msingi vya wakulima wadogo wa kahawa hapa nchini, kuwapatia mashine ambazo wanaweza kuzitumia katika kudhibiti ubora na hasa kiasi cha unyevu kwa maana ya moisture katika kahawa. Wanaonufaika hapa ni karibia vyama vya msingi vya wakulima 37 kutoka kanda zote hapa nchini kwa maana ya Arusha, Kilimanjaro, Kigoma, Mbinga, Kagera, pote huko. Na vyama hivi vingine vina memba mpaka wanasema 50,000, wengine 30,000, wengine 200 na 300. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, tuligundua kwamba kuna changamoto ya ubora wa kahawa, na moja ya eneo tuliloliona ni hili la unyevu. Kwa hiyo kama sehemu ya mradi tukasema kwamba ni vizuri tukawapatia hivi vifaa wakulima ili sasa waweze kudhibiti kiasi cha unyevu katika mazao yao.
Aidha, kwa upande wake, kaimu meneja wa chama cha wakulima wadogo wa kahawa mkoani Kilimanjaro amesema baada ya kupata kipima unyevu hicho kitawasaidia kutunza ubora katika kila hatua ya kuanika ili isikauke kupita kiwango kinachotakiwa cha chini ya asilimia 12.
Na kipima unyevu hiki kitatusaidia katika ule mnyororo wa kuprocess kahawa kutoka shambani mpaka kufika kwenye kuwekwa kwenye gunia tayari kwa ajili ya kuuzwa na kukaangwa kwa ajili ya kutumika kama kinywaji. Na kipima unyevu hiki pia kitatusaidia kutunza ule ubora katika kila stage ambayo inakuwa wakati inaanikwa, inatakiwa isikauke zaidi ya kiwango kinachotakiwa cha asilimia 12, na hata wakati inapoenda kukobolewa haitakiwi kukobolewa ikiwa na unyevu juu ya asilimia 12. Kwa hiyo kwa kutumia kifaa hiki tuna uhakika ya kupeleka bidhaa yetu sokoni ikiwa na ubora mzuri kabisa, na tunategemea kupata bei nzuri kwa sababu kahawa yetu ya Kilimanjaro itakuwa imezingatia vigezo vyote vya ubora vinavyotakiwa kwenye zao la kahawa.
Kutoka Dodoma, hii hapa ni Mwananchi Digital.